Tungekuwaje sisi Waislamu leo bila Bukhari? Sifikiri kabisa. Lakini ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa jukumu maalum la kufanya ile kazi. Kaifanya kwa miaka mingi sana. Kahama nchi yake miaka. Zamani ilikuwa hakuna usafiri kama sasa hivi. Katembea nchi zote Uarabuni na nje ya Uarabu kutafuta hadithi. Fikiria alipotoka na alipokwenda. Kakutana na wanachuoni wote waliopata hadithi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haridhiki kusikia mpaka akamuone yule mtu, akae kwake siku moja. Kakusanya maelfu kwa maelfu ya hadithi. Katika kipindi chake aliporudi kwao, kiongozi wa Kiislamu alipokuwa katika ule mji wa Bukhara akaona mapenzi ya watu kwa